Ni maendeleo ambayo yanaridhisha. Kuna changamoto za pale hapa na pale ambazo ZURA imechukua na zitazidi kuifikisha ili kuona kiasi gani serikali nayo inaweza ikasaidia kutatua changamoto, lakini si changamoto za kutisha, ni changamoto ambazo zinaweza zikachukuliwa hatua za haraka. Lakini kwa mradi wa leo naweza kusema wako juu ya muda, yani kwamba wao muda wameuacha nyuma. Kwa hiyo ni inategemeana tu na changamoto ambazo zinaweza zikatokea katika maeneo. Kuna mambo mengine ya udongo, maeneo mengine yana mawe, kwa hiyo maeneo ambayo yanafanyia miradi yanatofautiana. Lakini kwa ujumla tushukuru sana serikali ya awamu ya 8, kwa kweli imejidhatiti kuwahakikishia wananchi kwamba maji yatapatikana na sio katika eneo moja tu labda la mjini, lakini maji yatapatikana kwa maeneo yote ya Zanzibar. Maji ambayo yatazalishwa ni maji mengi sana na miundo mbinu yake yameshanunuliwa na yako site tayari. Nadhani wakati tumetembelea tumeona mabomba na njia tayari zimeshafukuliwa ili kuzika yale mabomba kwa ajili ya usambazaji. Kwa hiyo kusema ukweli, serikali imetumia akili kubwa sana ya kusema kwamba sio tu itatengeneza matangi ya kuzalisha maji na kuyahifadhi, lakini pamoja na kuyasambaza mpaka kuwafikia wananchi. Kwa hiyo tunawahakikishia kwa wananchi kwa kupitia serikalini kwamba mradi huu basi utakuwa ni mwarobaini wa tatizo la maji, na ikifika mwezi wa 9 kwa kuchelewa labda wa 12 mwaka huu, basi loti zote hizi tatu zitakuwa zimemalizika na maji yatakuwa yamesambazwa na kuwafikia wananchi. Kwa leo wamesema cubic milioni 18 watazalisha kwa loti zote kwa siku. Kwa hiyo ambayo zikisambazwa hizo zote kwa wananchi, basi tutakuwa mbali kusema kweli. Hii ni mradi ambao tunatarajia au inatarajiwa pindi ikikamilika yote na ikisambaza maji kote kwa wananchi, basi asilimia 90 ya tatizo la maji Zanzibar litamalizika.
Wa Mhandisi Mohamed Hamdu Haji, ni mfanyakazi wa ZAWA na kwa upande wa mradi huu ni injinia kwa upande wa consultants, na katika mradi huu unasimamia skimu mbili pamoja na jengo la ZAWA la Mamlaka House, maji linaitwa Maji House la Mamlaka ya Maji. Kwa hiyo katika skimu ambazo tunasimamia kuna skimu ya Masingini. Skimu hii inajumuisha visima, uchimbaji wa visima vitakuwa 10, ulazaji wa mabomba pamoja na ulazaji wa mabomba, uchimbaji wa visima pamoja na kujenga, yani ujenzi wa nini zile majengo mbalimbali ya nini matangi pamoja na visima vyenyewe. Na tunatarajia katika skimu ya Masingini kutakuwa kuna shehia Masingini, Mwera, Kianga na Mtofani pamoja na shehia za karibu ambazo zitafaidika katika mradi huo. Na kwa hatua tulofikia sasa hivi zaidi ya asilimia 50 kwenye ujenzi wa matangi tayari tumeikamilisha, na mabomba kwa upande wa Masingini zaidi ya kilomita 30 tayari tumeshafukia. Na vile vile tuna skimu ya Kidutani. Kidutani yenyewe ina matangi mawili, kuna matangi mawili, matangi matatu, matangi mawili ya juu na tangi moja la chini. Na skimu hii imejumuisha vile vile visima, matangi pamoja na ulazaji wa mabomba. Kwa hiyo katika shehia ambazo zinanufaika katika skimu hii ni Fuoni, Mambo, Kijitoupele, Magogoni, Mwanakwerekwe na Kwarara yenyewe pamoja na shehia za karibu mpaka Kinuni. Hizo ndo shehia ambazo zinanufaika. Magharibi A na Magharibi B vile vile tunafaidika katika skimu hizi zote. Na kwa sasa hivi kwenye skimu hii hakuna challenge kubwa kwa upande wa mradi. Mradi unaendelea vizuri kama mlivyoona wenyewe. Labda changamoto zipo kwa wananchi, kwa sababu kuna maeneo tunatumia maeneo ya watu kwenye uchimbaji wa visima na kulaza mabomba. Kwa hiyo wananchi wanakuwa wanalalamika kuhusu mambo ya fidia zinachelewa kulipwa. Kwa hiyo hiyo tayari tunalishughulikia kwa upande wa serikali, tunajitahidi kwa sababu zinapokuja kwa upande wetu sisi ZAWA tunajitahidi kuziombea zile pesa kwenda Wizara ya Fedha. Kwa hiyo tunakumbushia mara kwa mara ili wananchi waweze kulipwa. Kwa hiyo kwa upande wa mradi pa saizi skimu hii hamna challenge kubwa ambayo inatuathiri kwa sasa hivi. Kazi zinaendelea kama kawaida na tunashukuru tutamaliza kwa wakati.
Wananchi, maoni yangu kwa upande wa wananchi, naomba watoe ushirikiano kwa sababu mradi ni wananchi, sio wetu sisi. Watoe ushirikiano kwa sababu tunatarajia kwamba baada ya muda mfupi tuweze kutatua tatizo la upatikanaji wa maji kwa upande wa mkoa wa Mjini Magharibi. Kwa hiyo kama wao hatotoa ushirikiano, nadhani vile mafanikio yatachelewa kupatikana. Kwa hiyo tujitahidi tutoe ushirikiano, tuwe pamoja na wakandarasi wetu katika mitaa, wanapita wafanyakazi za kulaza mabomba na kazi nyingine. Kwa hiyo tunaomba washirikiana nao ili tuweze kufanikiwa kwa pamoja.
I am Vikas Joshi. I am resident engineer working for the Crux consultant. Crux is the consultant for all three lots of this project. And lot 3 project is the contractor of the lot 3 is L&T Construction. And lot 3 is the fastest progress achieved by the contractor. And in starting, we have faced some challenges due to some contractual and taxation issue. So work has started 3 months late, but slowly, slowly we cover up that gap, and we are almost achieving the progress as per the schedule. And inshallah, we will complete the work within the 18 months of the scheduled time of the project. And our target is before starting the monsoon season, we have to complete the infrastructure work of this project like borehole, tank structure, reservoirs, and building structure works. So after that, some pipeline and minor work will be remaining. So our target is to work on the war front before starting of the monsoon season, so that the rainy season will not affect over the progress of the project.
Is Harshvardhan Gorantla. See, I am representing Larsen Toubro Limited. See, we are doing a Lot 3 project. Lot 3 project contains, there are two schemes and one building, Masingini, Kiridani, as well as Maji House, where we are standing here. All the two schemes and building, it is 50% we reach as on date. And compared to the time elapsed and the progress, almost all we are meeting. And since several times we intimated to that all the government authorities, we are going to give for that water, the Masingini scheme by June ending. For that, we need your support from that, as well as government and the Java. House connection need to be finalized on the top priority. Without the house connections, it is very difficult to reach the water. As well as that, everyone aware about this VAT related issues. It is an unresolved issue from the day one to as on date. We hope upcoming months it will be resolved and it will be smoothly. And VAT returns also we need to submit. That one also we are unable to do. Since VAT return is purely related to the Zanzibar authorities, Zanzibar government can take decision, will help us so we can complete all the tax related issues. And comes to that other schemes. As I said that Masingini completed, and comes to this building where we are starting Maji House. As per our contract, 1st October 2022 is the last date. By 30th September 2022, we are handing over to the Zawa, this building. Kiridani scheme also, so far it is going very well. If God will support us, for the rains will be even less, then it will be completed by exactly, or else it will be neck to neck it will complete. It means by 1st October, exactly 1st October only Kiridani scheme also we are going to hand over. Thanks for showing your hospitality and presence, capturing for the entire the project information. Thank you.